Leo nakuletea somo lingine lisemalo siri usiyopaswa kusahau. Wako watu wanapewa siri halafu wanasahau. Ninakuomba baada ya somo hili, tangu leo usisahau siri hii, maana kukumbuka siri hii kuna mchango mkubwa wa kuendeleza uhai wako. Siri usiyopaswa kusahau. Moja, karibu 71% ya uso wa dunia umefunikwa na maji. Maji yamefunika karibu 71% ya uso wa dunia. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, majani tunayoyaona, majani ya miti, ikiwa ni nyasi, ikiwa ni mimea fulani, 60% hadi 70% ya ulaini wa majani hayo ni kwa sababu ya maji. Maji. Uso wa dunia 71%, 60 hadi 70 ya majani inaundwa na maji, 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 maji. Lakini uzito wa ng'ombe kati ya 50% hadi 70% ni maji. Haipungui kwa 70 hapo, inakwenda inagota kwa 70 hapo, ikipungua kidogo kidogo inakwenda kugota kwa 70. Ikiwa ng'ombe wako ni mkubwa au ni mdogo, hasa ng'ombe yule mkubwa ndiye hasa tunachukulia asilimia kati ya 50 na 70 ya uzito wake ni maji. Maji, maji. Mtoto anapokuwa tumboni anazungukwa na maji ya ujazo kati ya nusu lita hadi lita 1.5 kwenda hadi lita 2. Maisha ya mtoto tumboni mwa mama ili awe salama, anazungukwa na maji yanayoweza kufika lita 2, kutegemeana na mwili wa mama na afya ya mama na hali ya mama. Najua tulijifunza ile habari ya namna ya kupata mtoto mwenye afya. Maji hayo tumboni yakipungua ni shida, lakini Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu sana. Hayo maji yanayoweza kuwa kati ya nusu lita hivi hadi lita 1.5 kwenda lita 2 yanategemeza, yanafanya uhai wa mtoto tumboni uweze kuendelea vizuri. Lakini mwili wa mtu mzima kati ya 70% na 75% ya uzito wake ni maji. 70 hadi 75 ya uzito wa mtu mzima unaundwa na maji. Maji, maji. Kiwa tungeangalia kiwango cha maji katika viungo mbalimbali, kwa mfano katika damu karibu 90% ni maji. Damu ya binadamu tuliona inazunguka katika mwili mzima, karibu 90% ni maji. Kwenye ubongo, kile kiungo kinachotawala shughuli zote za mwili, 80% hadi 85% maji. Figo 80% hadi 85% ni maji. Moyo 75% hadi 80% maji. Mapafu 75% hadi 80% ni maji. Ini 70% hadi 75%. Ngozi yako 70% hadi 75% ni maji. Misuli 75% hivi ni maji. Maji. Naweza kuona ni kwa namna gani ambavyo maji ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Maji. Lakini maji ni biashara kubwa. Watu wanafanya biashara ya maji, wanatoka katika umaskini. Nimepata habari ya mtu mmoja hapa Nyamongo amefungua maduka, ana miradi, lakini mtaji wake ulianza kwenye maji, kuuza maji. Na mimi mdogo wangu aliwahi kufanya kazi ya kuuza maji, akawa anaweza kuishi kwa kuuza maji. Maji, maji, bali nani asiyejua tu kwamba maji ni muhimu kwa uhai.
Maji ni muhimu katika maisha, maji ni muhimu katika shughuli za kila siku nyumbani. Ikiwa ni nyumbani, maji ni ya muhimu sana, lakini maji yanayoingia mwilini, 1/3 ya maji hayo yanatokana na vyakula tunavyokula. 1/3 ya maji yanayoingia mwilini yanatokana na mboga, yanatokana na matunda. Matunda kama mapapai, matunda kama zabibu, machungwa na mengineyo. Tunapokula matango, tunapokula mboga, mchicha, figiri, kabichi na mboga zingine za majani, mwili unapata maji yanayofanya 1/3 ya maji yanayoingia mwilini. Na kwa sababu hiyo, mama anapoandaa chakula na kutenga chakula nyumbani, wapo akina baba wengine na afya yao na hadhi zao, anachukua chukua tu mboga humo, kama ni finyango, kama ni maharage, ni nini, anaacha mchuzi. Unapoteza kitu cha muhimu sana. Mchuzi unakuwa na kiwango kikubwa cha viinilishe, unakuwa na kiwango kikubwa cha viinilishe kutegemeana na aina ya mboga. Nikupendekeza jioni ya leo, mboga inapotengwa, ukishakula hakikisha unakunywa na mchuzi, unashusha na supu. Bwana asifiwe. Maana licha ya kupata maji kutokana na mboga, ni kwamba kuna viinilishe muhimu vinakuwa kwenye mchuzi humo, kwenye supu. Lakini 2/3 ya maji yanayoingia mwilini ndiyo hayo tunayokunywa. 2/3 ya maji yanayoingia mwilini ndiyo hayo tunayokunywa, na maji kama maji ya kunywa ni muhimu sana kila siku katika maisha yetu. Hakuna kinywaji kilicho badala ya maji, hakuna. Sio sharubati, hiyo sio maji. Maji yanasimama yenyewe peke yake, na maji yana mchango mkubwa pia. Kama unataka kupunguza uzito, wakati fulani tukipata nafasi tutafanya somo hilo. Ikiwa ni nyumbani, unapoamka asubuhi, wengi akiamka asubuhi, ikiwa mdomo wake hakupiga mswaki jioni, akiamka hali ya mdomo anaweza kudhani sio wake. Sasa lazima atafute maji, kama ana dawa ya mswaki au mswaki wa mti au yote vile, lakini maji lazima yawepo. Anasukutua, unanawa uso, unaanza kuona kama narudi kwenye ramani ya wanadamu wa kutembea barabarani kwa sababu ya maji. Maji nyumbani tunafanyia usafi, unafua nguo, unaoga, unaoga, unaoga. Na kwa kweli tunashauri oga angalau mara moja kwa siku. Sasa ndugu yangu, wewe unakata wiki hujaoga, halafu nasema ni mwanaume wa shoka. Hiyo hapana. Kama unaupenda mwili wako na maji yako, oga, oga angalau mara moja kwa siku, kutegemeana na hali ya hewa. Ikiwa umri wako umevuka miaka 35 40, kumbuka nishasema jambo hili, usioge maji ya baridi, oga maji ya uvuguvugu, maana mwili wako una mabadiliko fulani ambayo maji ya baridi yanaweza kuletea shida. Lakini kunawa mikono, kwamba chakula kimetengwa, tunaweza kunawa mikono. Na ngoja nikwambie, ni muhimu sana kunawa mikono kabla ya kula. Katika matukio muhimu katika maisha, moja, kunawa mikono kabla ya kula, ikiwa ni kwa maji na kisabuni tu kidogo. Kama huna sabuni, labda kwa majivu, ni muhimu sana. Mikono inaweza kuwa safi kwa kunawa. Lakini mbili, kunawa mikono kabla ya kuandaa chakula. Mama, nawa mikono kabla ya kuandaa chakula. Tumia maji, nawa mikono uweze kuweka familia yako katika hali ya usafi, wasije kula uchafu. Lakini tatu, mara baada ya kutoka uani, unapoenda kujisaidia uani, hasa wale wanaotumia maji chooni, nawa, nawa. Nne, baada ya kumsafisha mtoto, umemtawaza mtoto, nawa, nawa. Maji yanatakatisha, yanaondoa uchafu kwenye mikono yako na kupunguza hatari ya kula vimelea vya magonjwa.
Tunasafisha sakafu, lakini maji kwa kupika, ikiwa kwa kweli maji hayapo ni shida. Kwani yale masufuria ya jana na juzi yale, kama usingepata maji ungepikaje sasa bila kusafisha? Yaani ungefanyaje? Hata kama ungesema utumie mafuta, ungemwaga mafuta tu humo, sio hata kukaanga na yale maukoko na vyakula vingine viliungua humo humo bila kusafisha. Maji ni ya muhimu sana katika shughuli za nyumbani, lakini maji katika mwili ni kilainishi. Maji yanalainisha mdomo, ukikaukiwa mate ni shida. Utazungumzaje? Fikiria kama choo ingekuwa ngumu kama jiwe, ukienda kule sehemu ungefanyaje? Maji yanafanya choo iwe laini, lakini maji ni muhimu tumboni kwa ajili ya uyeyushwaji na ufyonzwaji wa chakula tunachokula. Lazima kuwe na hali ya majimaji ya kutosha, ikiwa katika ulaini wa maji. Maji yananeemesha ngozi, afya ya ngozi inaneemeshwa na maji. Katika dunia hii kuna upungufu mkubwa wa maji safi. Karibu asilimia 47 hadi 52 ya wakazi wa dunia wanapata upungufu wa maji angalau kwa mwezi mmoja katika mwaka, na inakisiwa kwamba ikifika 2050 hali inaweza kuwa ngumu zaidi, kwa sababu ongezeko la watu wakati vyanzo vya maji haviongezeki, na upungufu wa maji ni chanzo cha magonjwa ya tumbo kama magonjwa ya kuhara, kuhara damu, kipindupindu na kadhalika. Ni shida ikiwa kumekuwa na upungufu wa maji. Ushauri sasa jioni ya leo, moja, hakikisha usalama wa maji unayotumia. Hakikisha usalama wa maji unayokunywa. Ikiwa huna uhakika na usalama wake, chemsha maji yako. Yakishachemka kama yale ya kusonga ugali, acha yaendelee kuchemka hivyo kwa dakika kati ya 20 na 30. Toa, ipua maji yako yapoe, halafu hakikisha usafi unapoyatunza maji yako kwenye chombo fulani kisafi, kiwe na mfuniko wake. Kinapokuwa na mfuniko wake chombo hicho, kuwe na chombo kingine cha kutekea maji humo ili kulinda usafi wake. Tatu, tunza vyanzo vya maji. Kazi ya kutunza vyanzo vya maji yafaa kuwa kazi ya kila mmoja, maana vyanzo vya maji ndiyo hivyo hivyo. Tunza vyanzo vya maji, tushirikiane kutunza vyanzo vya maji ili kusudi viweze kudumu. Lakini fanya biashara ya maji. Ikiwa maeneo yako yana shida ya maji, usililie kwamba huna kazi ya kufanya. Amua kufanya biashara ya maji, maana kuna watu wanahitaji waletewe maji nyumbani. Wewe fanya biashara ya maji, na hapa Nyamongo nimeona ni fursa kubwa kubwa. Fanya biashara ya maji, utaweza kujikwamua. Halafu Biblia inasema zuia koo lako lisipate kiu. Zuia koo lako lisipate kiu. Yeremia 2:25. Kunywa maji kiwango kinachotosha kufanya upate mkojo mweupe. Tunapokunywa maji ya kutosha, mwili unajiweka vizuri, damu inakuwa nyepesi vizuri, damu inaweza kusafishwa na kuondoa kemikali zisizotakiwa mwilini. Tunaweza kuishi maisha mazuri, kinga ya mwili inaweza kuimarika kwa kunywa maji ya kutosha. Kamwe kamwe usioge mtoni. Kamwe usioge mtoni. Yaani kwenda kuoga mtoni unatangaza kwamba huku kichwani kuna shida, na wewe unavyokuona kichwa chako kiko vizuri. Kamwe usioge mtoni. Kamwe usiende kusafishia taka za viuatilifu na kemikali zingine kwenye vyanzo vya maji. Tunza vyanzo vya maji vizuri. Lakini ikiwa una choo ya shimo, Ambayo ni ya kawaida katika maeneo mengi, kutoka chanzo cha maji. Kama choo ya shimo wewe unaishi mlimani, iwe angalau mita 30 kutoka kwenye chanzo cha maji kama kiko bondeni. Ikiwa chanzo cha maji no, ikiwa chanzo cha maji kiko bondeni, wewe unaishi mlimani, ni tofauti na kama chanzo cha maji kiko mlimani, wewe unaishi bondeni. Kama chanzo cha maji kiko mlimani, wewe unaishi bondeni, angalau mita 30. Lakini kama chanzo kiko bondeni, wewe unaishi mlimani, angalau mita 50. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa choo ya shimo au tenki ya choo yako ya maji iko karibu na vyanzo vya maji, unaweza kuchafua maji hayo. Unaweza kuchafua maji hayo halafu ukasababisha magonjwa ya mlipuko. Usisahau, maji ni muhimu kwa afya yako, maji ni muhimu kwa uhai. Maji, Mungu alitupatia maji na akili ya kuyatumia na kuyatunza kwa ajili ya kuendeleza uhai wetu, na maji yana mchango mkubwa sana katika kuimarisha kinga ya mwili wako. Panapo majaliwa, karibu kesho kwa kipindi kingine tutakapokuwa tukijadili teknolojia na afya yako. Bwana kubariki.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.